Viongozi wa ODM wanaendelea kueleza kutoridhishwa kwa kufanyika kwa mkutano kati ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome. Kwa mujibu wao, hatua hiyo ilihujumu uhuru wa idara hiyo na pia kufisha imani ya Wakenya kwa idara hiyo. Kulingana na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga, licha ya kuwa mkutano huo ulikuwa kinyume na sheria, bado ungeonyesha nia njema kama ungelifanyika nje ya Ikulu.
Kama kuna mkutano ifanywe katika bunge, sio iende katika makao makuu ya serikali. The meeting between the judiciary and the executive, if it ever at all were to take place, should not have taken place in a state house. It should have taken place in parliament, which would be in this case neutral.
Na kuhusu utengenezaji wa bajeti, Raila ana haya ya kusema.
Na Bwana Ruto wanasema tumeongeza pesa kwa nini, kwa mahakama. Sasa sijui sheria gani ambayo imepatia rais, speaker na chief justice haki ya kutengeneza bajeti. Bajeti inatengenezwa na bunge, hapana tengenezwa na Ruto na nani na Mama Koome na Bwana Wetangula. Hawa watu wanakashifu Kenya.
Kama hayo si tosha, seneta wa kaunti ya Kilifi Stewart Madzayo pia akawa na yake ya kusema.
Tabia ambazo hazifai hata kidogo. Hakuna mahali popote katika ulimwengu mahakama inakuwa chini ya uongozi wa chumba chochote katika hivi niliowatajia vitu vitatu. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba huyu anayeitwa Martha Koome, huyu mama sisi tunamheshimu sana yeye kwa sababu ni Chief Justice, lakini amekosea watu wa Kenya kwa sababu ya kuungana na utawala. Sisi tunasema wao wakae kando na utawala ukae kando na bunge likae kando, wote waweze kufanya kazi katika hii serikali.
Hata hivyo, Odinga akizungumza katika hafla ya kusajili wanachama wapya wa chama hicho huko kaunti ya Tana River, amewahakikishia Wakenya kutolegeza kamba hadi pale mwelekeo utakapopatikana. Mimi ni Samuel Mbogo na hii ni Mo Radio 88.2 Mombasa.
10.
Asante, tupigie makofi, tupigie baba makofi kwa kuwatunuku zawadi hiyo.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.